Shuhudia burudani tu. Watu wameenjoy na unajua kila mtu ana choice yake ya kuchagua mchezo anaopenda. Mimi leo kwa mara ya kwanza ndio nimeingia kwenye ngumi yazi kuangalia, nimeenjoy sana. Nimeona nilikuwa na miss burudani nyingi. Na mama anaposupport vitu kama hivi inatia vijana hamasa. Kwa sababu anaonesha jinsi gani ana mchango mkubwa katika michezo. Na this is what is supposed to be siku zote.
Lakini wewe si shabiki wa masumbwi kabisa.
Napendaga kuangalia, lakini sio kupigana. Yeah.
Kwa Tanzania yupi bondia anayekuvutia zaidi?
Wengi wanivutia, lakini Mwakinyo zaidi. Napenda Mwakinyo anapokufa nini, kuna nani sijui
Classic.
Lakini Mafia pia wamearrange vijana hatari. Hii ni wanyama.
Neno lako mabondia kwa hiki ambacho mama yetu amekiweka kwenye michezo, fursa hii ambayo ipo.
Kama kawaida bro.
Fresh.
Namshukuru Mungu.
Fight imekaa?
Fight imekaa vizuri kama ulivyoiona bro.
Knockout imeshirikana wapi?
Knockout bro ni majaliwa kwa sababu yule ni bondia mkongwe, kwa hiyo alikuwa na techniques nyingi sana za kunizidi mimi. Kwa hiyo kama ulivyoiona fight imeperform penye uwezekano, wewe mwenyewe umeona.
Unadhani yeye alikuwa bora wapi ambapo alikuzuia kupata knockout?
Yule kama nilivyokuambia, kama yule ni mzoefu, ushaona? Yule ni mzoefu, sema isipokuwa tu nilichomzidi mimi hapa labda speed, ushaona bwana. Na isitoshe mimi ni mfupi, yeye ni mrefu, kwa hiyo mimi mwenyewe nimetumia ule ufupi wangu, ushaona, yeye mwenyewe katumia urefu wake kucheza na mimi. Kwa hiyo ilikuwa na kila sababu, ushaona, ya kucheza mchezo mimi na yeye, kati yake yeye na mimi.
Anasema hajakubaliana na matokeo, kwa maana yeye anahisi ameshinda. Kwa upande wako wewe hii una neno gani?
Yeye anavyochukulia yeye kama akashinda, ushaona, hiyo sio kazi yake na wala sio kazi yangu. Kazi hiyo tuachie majaji, ndio wamefanya kazi yao. Kwa hiyo akilaumu yeye kama yeye kashinda, au mimi nimepewa, sio kweli. Hayo ni mambo ya majaji.
Kalolo, licha ya kukutana na wapinzani wagumu katika buti zako, lakini unaendelea kufanikiwa kushinda. Nini siri hasa ambayo unaipata kwa makocha wako akiwemo huyu ambaye umeongozana naye hapa na akina Hamisi Mwakinyo?
Kwanza nimshukuru Mungu, ushaona, cha kwanza nimshukuru kwanza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutusapoti, ushaona, na pia niwashukuru pia na makocha yangu kama unavyoona kocha Dosi Kadoda na Mjomba Hamisi, ushaona, na pamoja na kocha Tipo. Wamefanya kazi yao, wametrain vya kutosha, ushaona. Kwa hiyo ni watu ambao pia napaswa kuwapa shukrani zao kwa sababu bila wao nisingecheza hivi mimi. Yeah.
Ulipewa pale milioni 1,500,000, lakini RC mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akakuongeza shilingi milioni 1. Pengine una ujumbe gani wa kumwambia mkuu wa mkoa na kuwaambia wana masumbwi wote ambao leo wamekuona ama umeshuhudiwa leo kupitia Crown TV ukiondoka na ushindi?
Bwana, kwanza mimi nashukuru sana kwa kuniunga mkono serikali yangu, ushaona? Na pia nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion, na nimshukuru promoter mzee wetu nani Zayumba, ushaona? Na pia serikali yangu mimi naishukuru sana, ushaona? Kwa hiyo napaswa kuwashukuru wote ambao wamenisupport, na vile pia ndugu zangu wa Tanga Mgandini pia nawashukuru sana. Bwana, kazi bado ikaendelea. Tianze na huyu bado namba 2. Taiza sana. Tukiandae weshu tungawe mikono netibue.
Tutafsirie bwana.
Bwana, ndugu zangu wa Tanga, wasambae zangu, niwaambia tushikane mikono tutafika inshallah. Mungu
Mwezi wa 11 unamtaka nani?
Bwana, mwezi wa 11 Bongani. Bongani Bongani Malangu.
Bongani Malangu.
Hii fight ilikuwa ni ya kwake, lakini Kaichomoa akasingizia sijui harakati sijui nini, lakini
unataka kusema kachimba? unamtamani.
Bwana,
kwamba mzee Mafia akuletee Bolangu.
Homework inaendelea. Mimi ni bingwa kwa kufanyia homework. Ni mwanza na kato Bonokwane. Bongani Malangu. Kazi unayo.
Shukrani.
Hapa Magomeni ameshuhudia knockout ya mama Mfaume. Ameanza na mama, tumeona unazungumziaje?
Kwanza kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na pia kwa niaba ya wapenda boxing wote Tanzania nzima, natoa pongezi kubwa sana kwa mama. Sawa, baba ana mchango mkubwa sana, lakini kauli ambayo tulizoea toka tupo wadogo, hakuna kama mama, nani kama mama? Japokuwa baba ana umuhimu mkubwa sana, mama ana umuhimu mkubwa sana, lakini mama ana moyo. Na tunavyojua hata wewe sidhani kwamba kwa mama yako unaweza ukafanya kitu chochote ambacho mama yako akifurahii. Kwa hiyo na mama anampenda mtoto, lakini mama anakuwa karibu sana na watoto. Kwa sababu gani? Anamlea mtoto, anakuwa yupo karibu naye muda mwingi, baba anakuwa anatafuta riziki. Kwa hiyo mama kwa kutusapoti sisi wanaye ni jambo la heri na ni jambo kubwa sana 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 sana. Tulikuwa tunaumia kiukweli, natoa moyo, yani tulikuwa tunaumia kweli tunapoona mama anatoa kwenye timu za mipira. Wale wapo 11 na huku sabu anakaa. Sisi mmoja mmoja kama hapo unaona watu wamepasuka, watu wameumia. Tulikuwa tunakosa ile nafasi, lakini nashukuru mama ameweza kuliona hilo. Sasa hivi hatuna kinyongo, moyo uko safi. Sisi mabondia na wana michezo wote wanaopenda boxing kiukweli kabisa, bila kufumbaza au bila kuficha ficha, tulikuwa tunaumia kutoka moyoni. Kwa nini? Wachezaji wanacheza nje ya nchi au ndani ya nchi na timu pinzani kutoka nje, na inakuwa sisi mabondia tunacheza mabondia kutoka nje, mama mbona hatuone mkono? Kwa sababu gani? Ina maana boxing haitambuliki Tanzania, akati ni mchezo ambao unajulikana dunia nzima, lakini mama ameona mchezo wa boxing Tanzania umenyoka, ameweza kutoa support na mabondia wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana kwa mama. Mitano tena.
Pombe, juzi tulimwona ndugu yetu kwa Kassim kwa neno lake kosa kigeni kile kilichotokea kwa Twaha. Kuna watu wakawa na tofauti zenu ama tofauti zenu msizi kwenye swala la kitaifa. Mwana mama leo hapa kama unavyosema kwa sababu ya taifa kifedha. Sasa unachofanya kwa kejeli buku una yote.
Mimi sijaona amechomkejeli kwa sababu sifuatilii wala simfuatilii. Kwa hiyo sijamsikia wala sijaona. Labda kama unaweza kuelezea Tanzania, unaweza ukasikia, unaweza ukaniambia wewe ndio mtu wa kwanza, mimi sijui.
Amepost clip ya Twaha amepigwa, akasema bendera sindano sindano bendera puto. Nataka acheze na mimi, mwiteni huyo bondia wenu aje acheze na mimi.
Kwanza hapa tunazungumzia knockout ya mama. Tunatoa shukrani kubwa sana kwa niaba ya mabondia wenzetu kuweza kupata motisha na morali kwa hichi ambacho alichokifanya mama ni kubwa zaidi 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 na zaidi. Na kuhusu kupoteza nje kwenye boxing kuna matatu, kushinda, kushinda, kudraw. Wewe mbona akapigwa na Mandonga? Kwa nini aseme mwenzie mlingoti sindano? Wewe mbona Mandonga akampiga? Nani sio Mandonga, nani huyo? Alipigwa kumbe.